Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
Iko Nini. So there's a new fight ile imeanza, and this new fight is between Stephen Letoo na Moha Jicho Pevu. Na hiyo story yote ili come from one post that Letoo alibaki amepost. So Letoo alikuwa amepost, "DCP leader Rigathi Gachagua unveils Nyali MP Mohamed Ali as the party candidate for Mombasa governor." So vile aliandika hivyo, kuna vile Moha alibaki amechukua kama disrespect. And where had all this come from? Hii ilikuwa imecome from like a certain clip that was going round, ile Gachagua wakiwa na Jicho Pevu alibaki ameambia wasee, I think ilikuwa ni kwa church, masaid za Zima, I think alibaki ameambia wasee that this is our candidate, najua this is the guy that I'm backing for Mombasa governor. So wacha tucheki.
Si ni wadugu wetu wa Uislamu? Haya, wapi Muislamu mwingine? Huyu kijana anaitwa Mohamed Ali, AKA Moha, AKA Jicho Pevu. Huyu ni mjumbe wa Nyali for the second time na ndio candidate wangu wa kiti cha gavana katika Mombasa County.
So umecheki part na ndio candidate wangu wa kiti cha. So this is what nani akaamua kui interpret as Gachagua amesema amemuunveil us. And I think kuna vile nani alitake offense, Moha Jicho Pevu alibaki ametake offense with that, so aka decide kwanza kumuita number one affordable journalist. Akaona shindwa why he's being called an affordable journalist. Ni Ruto amekuwa akisukuma sana stori za affordable housing. So I think Moha alikuwa na feel like akiita Letoo affordable journalist atakuwa ana disrespect in a way, because unajua as a journalist you don't want to be affordable, you want to be that person who is full of integrity na vitu kama hizo. So I think that's the reason. But this puts the whole situation into like, unajua, like this whole story inafanya inakuwa interesting sana, 'cause nitataka kujua if it's true that Letoo wants to run for a seat and he ends up running on a UDA ticket. Of course it's going to mean nothing because he'll have stopped being kufanya politics, but still it's going to mean something, because it's going to mean that kwa kweli he was an affordable journalist. Because why? Because he ended up doing something that nani alikuwa amesema. So this is what Moha alikuwa amepost. Alikuwa ameandika ati kuja tu kwa siasa Stephen Letoo, kuja tu kwa siasa badala ya kujificha kwa propaganda ya serikali ukiahidiwa certificate ya MP, ama ukuje unihoji kama utapewa mic na kamera ni kuambie ukweli wa mambo. You are a journalist, but of late you've been behaving like a quack. Rigathi Gachagua amesema he's supporting my candidature. Ni nini huelewi? So yes, so Rigathi Gachagua alikuwa amesema ana support nini. So this also came from the fact that even after this whole thing had happened, Rigathi Gachagua alibaki wameenda, I think it was on a political rally still hizo maside za inaitwa nini hii, Zima, and in the process who talked, nani akabaki amebonga, anaitwa Moha Jicho Pevu. And Moha used even that clip, because Moha sa alikuwa amepost on his Twitter, alikuwa ameandika "Rumors may travel fast, but truth stands steady. Here is where I stand. To the affordable journalist Stephen Letoo, this is me speaking." So mecheki. So this is all meant to push, ama nini, to poke holes into the credibility of Stephen Letoo and say that he sings, ama ni he whatever, like and I sing the tune of whoever is paying him. So wacha tusikize Moha.
Wacha niite kiongozi wetu. Unajua pale Mombasa katika United Opposition tunataka kuwa na gavana wetu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na mimi na wengine tutaongea tukubaliane candidate wetu atatumia chama gani, ikuwe DCP, ikuwe Wiper ama ile tukakubaliana. Na ni kijana shupavu Anaitwa Mohamed Ali Jicho Pevu, kijana ya maana.
But alafu unajua Moha Jicho Pevu, another interesting thing about him ni ile sauti tu ya journalism is the same voice he still has and the same intonation, and I think that's what people love, because that's what they loved about him when he was a journalist.
Zimmerman hoye! Zimmerman hoye! Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Mimi nataka kuleta ujumbe hapa katikati mwa jiji la Nairobi ya kwamba kule Mombasa atakayeongoza jeshi ya nchi kavu, ya wanamaji na hewani kupitia Riggy G na Kalonzo Musyoka na United Opposition atakuwa ni Jicho Pevu.
So kitu naweza taka kujua, how ama what happened between Ruto and Jicho Pevu, because Jicho Pevu nakumbuka he was a very big Raila supporter. Then I think he was betrayed by ODM. Ile time ODM walibaki wamepatia ticket ya Nyali to brother ya Joho, and that's what brought the beef between him and Joho. That's why even in this speech utacheki anabonga juu ya Sultan, ule anajiita Sultan. And so naweza taka kujua like now what happened between him and Ruto, because remember Ruto ndio after anyang'anywa ile tiko ingine, Ruto akamwambia ni aje kuja run na tiko ya UDA, and he ran with UDA, and of course he won. Why? Because people are voting for him, not the party. And I think that's the thing that even ODM ina confuse saizi ikikam to Sifuna, that people vote for personalities more than parties. Why? Because parties in Kenya stand for very little. There is no ideology. But tuendelee.
Na nataka niseme hivi, wakati wa vijana kusimama imefika. Sisi kule Mombasa tunasema kama noma na iwe, kama noma na iwe. Vuguvugu la tatu limeanza. Tuko na wazee mbele yetu ambao watatuongoza na hekima. Ukisikia kule Kitengela vijana wanafanya kazi, Siaya kazi inaendelea, Central kazi inaendelea, Kisii kazi inaendelea, Ukambani kazi inaendelea. Ukiona Jicho Pevu ujue kuku kashatolewa manyoya, kazi imebaki ni kukula. Si namna hiyo?
Sasa utachikia hapa vile kuku kashatolewa manyoya nini nini. Sasa nataka ku go for the Johos, because Joho hata nikireact on Sunday nilibonga juu ya the fact that on Saturday kulikuwa na truck ilikuwa imespotiwa Mombasa kama imeandikwa two term, ilikuwa na Joho na Ruto, and people were saying that Joho is wants to be the one to be like the deputy president. And apart from that, of course, even ODM ended up confirming that on Sunday through Oburu, because Oburu anakuwaga confused. So one minute ni Wanga, they want a lady, the next minute, but wacha tusikie.
Na wale wote wanaoeneza propaganda wajue ya kwamba His Excellency Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka wamekaa chini na wamekubaliana Simba ni mmoja, ni gurume pwani mzima, nilete watu wa pwani kwa hesabu. Si namna hiyo? Munakaribisha watu wa pwani na musikuwe na wasiwasi. Yule wa kule Bonoko anajiita Sultan, mimi ndio dawa yake. Si mnajua namna hiyo? Eti sasa nasikia anataka kiti ya deputy president. Nitakuja na makasi, nitamunyoa design mbili, upara upande moja na upande mwingine. Sawa, si namna hiyo?
Damn, umse jo atakagi story ya Joho jo. Naweza taka kujua like what happened? What happened? Yeah, Jicho Pevu versus Joho. That's interesting to know, man. Like of course, apart from brotherake, because hii story ya brotherake kutry kunini, I think maybe that's what, I don't think I need to even ask myself what happened. I think that's where the hate comes from, and it's some deep-rooted hate, because at some point I remember there's a photo that used to go round, and the photo had Raila, na Raila alikuwa amekaa chini na Joho na Jicho Pevu. And Raila of course had his weaknesses, because for him to have allowed brother Joho to take that ticket, I feel like that was like the ultimate betrayal to Jicho Pevu, and that's the reason why Jicho Pevu left. Now I want to know why He left Ruto because Ruto gave him, anaweza kataa, but Ruto gave him a bone to whatever, because him running na UDA was better for him than him running independent. Nacheki, but it is what it is.
Iko Nini, najua mwaka ni mpya lakini injili ni ile ile, LemFi. So kama uko US, uko UK, uko Canada ama uko the UAE na unatry kutuma do Kenya, baki umechangamka, ingia LemFi, utabaki umepata the most competitive rates. Lakini apart from that, on your first transaction ya $100 or more utapata a $20 sign up reward. So unangoja nini? Baki umechangamka, chap chap, ingia LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.
But now ikikame to history ya ODM and nani kutaka deputy president, it started coming up again, history ya Joho, that Joho wants deputy president, and Oburu and his confused nature actually confirmed that on Sunday. Acha tusikize, ilikuwa reported even na Nation.
To an earlier report where Orange Democratic Movement leaders from the coastal region have unanimously endorsed the planned talks, coalition talks with the ruling UDA party, tasking their party leader, Dr. Oburu Oginga, with the responsibility of spearheading the talks. The leaders have also backed Mining Cabinet Secretary Ali Hassan Joho to be part of the engagement, declaring him their preferred candidate for the deputy president's position. They insist they will settle for nothing less than the country's second highest office. NTV's Kevin Mutai also reports that the Orange Party has continued to defend the National Executive Council's decision to remove Edwin Sifuna as Secretary General.
So ikikame to history ya Joho, damn man, unajua shida ni the coast ama coast MPs, coast politicians, tumekam kusikia a lot of stories about them and how they punish their enemies. Ruto abducts the coast, that's, you'll wish for an abduction. So semi chochote, acha tuendelee na report.
And I have been given mandate by my party to proceed and negotiate with our partners in the broad-based government.
Wataleta nyef nyef mengi, lakini nataka niwakumbushe, chama ni mpango. Ni kweli si kweli? Chama ni nini? Na kiongozi wa chama cha ODM hakuna mwingine, ni Daktari Oburu.
It is during this rally at the coast that the leaders from the region once again endorsed CS Joho as their kingpin and the man proposed to negotiate for the interests of the community, while also presenting him to be an equal challenger of Deputy President Kithure Kindiki in 2027 under the Orange ticket.
Sisi ni jeshi la Hassan Ali Joho hapa Pwani, na salamu hizi zimfikie rais.
Tunataka mmoja wetu ambaye anajua shida za pwani. Lazima mpwani ndio anaelewa shida za pwani, za mashamba na vitu vingine.
Hiyo yote tutaangalia na hatutanyanyaswa wala hatutatingishika. Hii chama bwana haikuanza jana bwana.
Okay, tunajua chama haikuanza hapo jana, but vile nasema mimi nikisikia kuwa Joho anapewa, nikisikia Abdul Swamad anapewa, nashindwa ni nani who's going to save our asses from all these stories? I don't know. I'm scared. Yes. And I don't mean that literally. Okay. And so the politics of us wawili zitaendelea. The politics of Jicho Pevu versus Joho. I don't think Jicho Pevu will ever like Joho. Atamchukua as the whatever person that he takes him to be, like the villain. And I can't blame him. Najua if you take away such a seat from me and such an opportunity, and you also, because pia there was a video that was going round ile akibonga juu ya vile alikosanishwa na Raila, ama how he had to move away from Raila, and you could see the pain that he had, najua Jicho Pevu. And I feel like that's why he feels like it's time to repair us. But kitu interesting pia still from Jicho Pevu was alikuwa ameweka hii post. This was on his nini Instagram. Alikuwa ameweka ile, when young leaders unite, they don't attack with anger, they advance from every corner with vision and courage. Alafu alikuwa ameweka picha yake akiwa na Rigathi Gachagua. Alafu kuna picha yake hapo akiwa na Babu Letoo, Alafu pia kulikuwa na picha ya Sifuna hapo. So that's, yes, that's one of the things that he'd posted. But yes, as I was saying, there's that key fiery speech yake akiwa huko maside za coast, where he was talking about even coastal politicians and how they hide, ama they used to hide behind Raila, and right now they have to face the people. Najua there's no Raila to hide behind. And he was saying that the way they used to use Raila for their own political gain and never helped him to ascend the presidency. Wacha tusikize.
Mulidanganya Raila Odinga mpaka akakufa. Mulimdanganya mkashikilia koti yake mkamwaibisha mpaka akakufa. Leo waambiwe Raila Odinga Junior anaitwa Mohamed Ali amezaliwa hapa Nyali. Baba alikufa mkamwachilia, hamukuenda hata kujua hali yake. Alipopelekwa hospitali haukuwa mnaenda kumwangalia, akiwa analemewa na maisha hamkuenda. Leo kila siku mnaimba na jina ya baba. Acheni baba apumzike, Mwenyezi Mungu ailaze roho yake panapolazwa wema. Wewe sasa ukuje bila baba na mimi nikuje bila baba, tutuangane hapa mbele ya watu.
Tunasikia hiyo, 'cause Jicho Pevu actually winning bila Raila, that was unajua, bila kushinda bila Raila in Mombasa, you have to give him credit. Even kwanza winning without Raila when Raila was still alive. Now try and imagine Raila is no longer alive. Who will defeat him? I think it's safe to say that this guy is the next na nini Mombasa governor. It's going to take a miracle for him to be stopped.
Si walidanganya mzee Raila? Na mzee alinipenda sana, wakaninyang'anya tikiti, wakanifukuza nje,
Chikio mzee alinipenda sana. Kuna that iconic photo. It's like right now I can't get it, but there's the iconic photo of Raila, Joho and Jicho Pevu. This was before, of course, Jicho Pevu aruke sasa inge into politics 100%.
na sasa hawana mtu wa kushikilia koti. Sasa wamekuja na ingine inaitwa broad based. Ile ingine ya Uhuru inaitwa handshake, hii sasa inaitwa bro. Wakora wote wameshikana, wanataka kurudi kwa viti bila ya kusaidia wananchi. Niseme nisiseme? Leo mnamuona huyo gavana wenu, mnamuona huyo waziri wenu, mnawaona hao viongozi, mtawaona kuanzia mwezi wa 6. Wataingia mitaani, watakuja mpaka kwenye harusi ya watoto zenyu, watakuja kucheza na watoto wenyu mpira, wakitafuta wajinga ili wapate kura. Waswahili wanasema wajinga ndio. Safari hii waambiwe hakuna wajinga tena hii Mombasa. Na mimi nimejitolea kuongoza jeshi ya nchi kavu, si mmenipa ruhusa? Endeni mwambie huyo Mungu wenyu Abu Joho na huyo Joho wenyu, waambiani I'm back, nimerudi.
Damn, huo Mungu wenyu. So Abu Joho ni brother Joho, inasemekanaga he's the man behind the money. And yeah, bro yake mdogo Hassan Joho. But as I finish up, do I really want Hassan Joho as a president? No, man. I think reputation yake, it's not the reputation you want for a president. I know this other guy pia, the present president, ali set a precedent of people with questionable character still ascending to the presidency. But I think with Joho we'll have stretched it. That's number one. Number two, ira ya I think hata kulikuwa na time certificates zake zilikuwa zina go round. Alibaki ameshangaa sana akiwa chuo. At least nani ya kushangaa hivyo, naitwa nani? Kasongo. Alafu yeye, if he has papers right now, they have to be as questionable as Sonko's papers. So do we want a Sonko for a president? I think sometimes tunafanyaga hizi vitu zinakuwa, unajua, like it becomes a joke. Like, this is a country, we're trying to run a country. We can't run a country through all these experimentations za kipumbavu. Oh, tunataka mtu kutoka coast, and then when we go to coast, you don't give us the best amongst you. You give us someone just because they are rich, and this person's family is said to have gotten 9 billion kwa stories at Talanta Stadium.
And they didn't own that land. That land actually belonged to, was it ni Telkom or something? It belonged to the government still. And somehow they were able to get the land and still sell it back to the government and make 9 billion. Now try and imagine that person as the president. How much money is he going to make from the government? Nacheki. So as he dances to Katerina and makes you happy, and ama as he drives his Lamborghini Urus and makes you happy, you have to understand, yes, sufurahiaga kuona wase kama hao and we look at their success as inspirational, but unless you have a piece of government land that you're planning to sell back to the government at 9 billion, let's be realistic, that Lamborghini Urus will just be something unaona huko, haitaikuwa turn into reality. So now wanting such questionable characters to be president, that's hapo nimekataa. But yeah, ni Monday. Kama hujawatch ile episode tulidu juu ya taxes, buda, watch your episode jo, alafu anza kutafuta risiti za eTIMS haraka haraka. Iko Nini.